Mwanga mweupe asili yake ni ushindi, na mwanga mweusi asili yake ni kushindwa. Nyumba yangu iko na mianga miwili yote, ina mwanga mweusi na mwanga mweupe. Ninamaanisha niko na nuru kwenu nyinyi wadogo zangu, lakini niko na giza lenye ukungu mkubwa sana kwa mke wangu pamoja na mdogo wake. Lakini Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ninaamini kama aliweza kunipatia mwanamke kwenye maisha yangu, basi alikuwa ameniandalia akili ya namna gani niishi naye. Hakika nitashinda kila baya litakalokuja, na nitamrekebisha mke wangu. Atarudi kuwa mwanamke bora na mwanamke sahihi na mfano kwenye jamii. Ngolo, mimi kaka yako sipendi ugomvi. Ninajua uko na nguvu nyingi sana za kushindana na kila adui mbaya anayekuja mbele ya uso wako. Lakini ninachokuomba, usitumie nguvu zako kuzuru binadamu mwenzako asiyekuwa na hatia. Wale wanaendeshwa na mioyo, wanaendeshwa na msukumo wa damu na si akili zao. Kuna ujinga tu wanaouwaza na wanataka ufanikiwe haraka sana, lakini hauwezi kufanikiwa kwa sababu tunaye Mwenyezi Mungu katikati yetu. Kwa hiyo, fuata misingi nitakayoitaka mimi kaka yako. Swala ambalo linatakiwa kutatuliwa na mimi niachie mimi, usiliingilie hata kidogo. Unajua kuna muda hata kama ukijifanya mnyonge, sio kwamba umeshindwa. Kuna muda unaweza ukajifanya mnyonge ili kuruhusu nafasi ya adui yako kuhisi amekushinda. Na hapo ndo unapoanza kutengeneza mikakati mizuri ya kuweza kumshinda adui yako. Anyway, mimi napenda sana kuzungumza kaka yako, nisamehe. Lakini fuata ninachokitaka mimi kaka yako. Nadhani umenielewa.
Ndiyo kaka, mimi nimekuelewa. Nitafuata njia ambayo wewe kaka yetu utatuelekeza, kwa sababu sisi na wadogo zako tunapokuwa tunakosea na tunaenda kinyume na wewe kakaangu. Nakuomba sana uwe tu unatuelekeza.
Lakini hapana. Hapana. Huyu mtu atakiwa azikwe. Taratibu zetu sisi ni ili mtu azikwe ili ageuzwe kuwa msukule. Lakini sawa. Acha nimsubirie Jose, naamini atakuja kabla jua lijazama.
Hakika Mwenyezi Mungu amejua kunipa wadogo zangu wanaonisikiliza mimi kaka yao. Ninajivunia sana nyinyi wawili. Wewe ni mdogo wangu mwelewa sana, ila ninajua tu ni kitu gani kipo kwenye moyo wako. Unapenda sana kushindana na unapenda sana kutetea kila anayeonewa. Asante kwa kunielewa, asante kwa kunisikiliza mimi kaka yako. Sina mengi ya kuzungumza, lakini narudia hiki tena kukizungumza. Usipende kula chakula kumaliza. Kesho yako hauijui. Kesho kuna njaa itauma zaidi ya leo. Aiza, kama ukiamua kula kukimaliza, basi hakikisha unayo pesa ya kununua chakula kingine kesho, na si kuamka kwanza kuitafuta hiyo pesa ya kwenda kununua iko chakula. Nadhani umenielewa. Nenda kaendelea na majukumu yako. Mdogo wangu mwingine ambaye ninahisi damu yake ni damu yangu. Asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa watoto kama hawa kwenye nyumba yangu. Hakika wanafuata yaliyo mema na wanakutukuza wewe Muumba wetu. Wewe ndo baba yetu na wewe ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Endelea kuibariki nyumba yangu na uilinde kwa misingi iliyo mizuri. Nakutegemea sana Mungu wangu. Asante.
Huruma, vipi? Maana nakumbuka nilikupa muda ufikirie mambo niliyokuambia. Sasa sijui kama umechagua lipi. Uondoke nikuue au ulisi kiti cha kichawi. Anyways, mimi nataka kutoka. Lakini nakupa angalizo kubwa sana. Naomba uwe makini humu ndani na huyu mtu. Na hakikisha Hata kama akitaka kutoka nje, mzuie. Kuwa makini na mlango wangu wa chumbani. Huruma, huyo mtu bado sijamkamilishia taratibu zangu na bado hajawa msukule rasmi. Kwa hiyo naomba uwe naye makini sana, na sitaki aonekane kwenye macho ya mtu tofauti na wewe, kwa sababu ataleta taharuki na atatengeneza taswira mbaya hapa ndani. Na hii ni kazi yako ya kwanza. Utaki au sitaki, ni lazima utafanya. Na ukishakamilisha hii kazi usiku wa leo, ni lazima nikupeleke kwa mkuu ili ukaanze taratibu za kufundisha uchawi rasmi. Huruma, mimi ninahisi hatari mbele yangu na sitaki kufa nife na jina langu. Mimi nataka nikifa nife mwili tu, ila Chaudele abaki ndani yako. Na wewe mdogo wangu ndio utakayelisi kila kitu changu, na ndio utapigana na adui ambaye atakuwa ameisogeza hatari mbele yangu. Nadhani tumeelewana, na kwenye hili sitaki unibishie. Fuata nilichokuelekeza.
Dada, mimi uchawi hamna.
Hawa vijana niliwapatia adhabu kidogo. Nadhani kwa muda waliosimama hapa pasipo kuongea wala kwenda sehemu nyingine, watakuwa wamejifunza kitu. Na niliwaacha wamesimama. Bila shaka kuna mtu alipita hapa na akawagusa. Lakini sio mbaya. Acha niwaamshe. Huenda itakuwa amejifunza kitu na akafuata kile ninachokitaka mimi. Amkeni. Msinikimbie. Vijana, mimi sina nia mbaya, ila nilitaka niwafunze tu. Muache kufanya mabaya kwa binadamu wenzenu na mufate kile kinachomstahili Mwenyezi Mungu. Nimerudi hapa si kwa ubaya, bali nimekuja kuwarudisha kwenye hali zenu za kila siku, lakini kwa sharti moja tu. Naombeni muache kuzika binadamu wasiokuwa na hatia na kuzika wenzenu ambao hawajafa. Mimi shida yangu ni ndogo sana vijana. Kama mkinisikiliza, mimi sina ubaya wala sina roho mbaya na wala sitotaka kutumia nguvu zangu vibaya kwenu nyinyi. Shida yangu ninataka mufate yaliyo mema na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, mwachane kabisa na huo ubaya mliokuwa mnaufanya huko mwanzo. Nyinyi mioyo yenu haina shida wala akili zenu hazina shida, ila ni watu wabaya, wachawi, watu wenye roho chafu, watu ambao wanataka binadamu wenzao wasiokuwa na hatia waishi vibaya, watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia vipawa wanavitumia vibaya kwa binadamu wenzao. Walianza kuwatumia mpaka nyinyi, kwenda kuzika wenzenu wasiokuwa na hatia, kwenda kuzika wenzenu ambao hawajafa. Mlikuwa mmefikia pabaya. Ninamaanisha mlikuwa mnajichimbia kwenye shimo lenye dhambi nyingi ambalo ni ngumu sana nyinyi kutoka.
Nampenda Mungu, lakini kama ni huyo mtu wako nitakulindia, ila uchawi mimi sitaki.
Kumbe wewe nilijinga eh? Hivi unajua sifa za kuwa mchawi wewe? Au haujui raha ya kuwa mchawi eti eh? Huruma, uchawi una raha. Kule utapata nyama za bure na utaishi kama malkia. Sasa basi, mimi sihitaji kuongea sana. Nimeongea, nimemaliza. Ninachohitaji uwe mchawi. Alafu kingine, hiki kiwe siri yako. Siku utakayojaribu kumwambia mtu yoyote hii siri, nitakufanyia kitu kibaya sana. Alafu mdogo wangu, Nataka nikukumbushe kwamba siri ina gharama kubwa sana. Sasa gharama yako wewe ni kugharamikia hichi ninachokuambia mimi. Nadhani tumeelewana.
Yaani mimi uchawi bado nazidi kuniponza. Eti mimi niwe mchawi.
Anyway, sitaki niwe mzungumzaji sana. Nimeshawarudisha kwenye hali zenu za kila siku. Ila ninachokitaka kwa wema kabisa na busara, msiende kufanya ile dili mliokuwa mmepewa na yule madamu wenu. Achaneni nayo na mwanze kufanya yaliyo mazuri yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Fanyeni kazi halali, tafuteni pesa halali, fanyeni kila kitu kinachompendeza Mwenyezi Mungu ili kujitengenezea kesho yenu nzuri. Mimi nilikuwa hapo, nadhani tumeelewana.
Sawa, tumekuelewa. Hatutafanya hivyo.
Ndio kiongozi, tumejifunza, haturudii tena.
Safi vijana, kama mmeweza kunielewa na kunisikiliza, hiko kitu ndo nilikuwa nakihitaji mimi kutoka kwenu. Sasa rudini majumbani kwenu. Kuna yule mwenzenu ninaona bado ni mkaidi, lakini nitamtafutia muda. Ninaamini nikimpata nikamshika vizuri kwenye mkono wangu wa kuume, atatubu na ataacha kufanya ujinga na ufanya. Mimi ni mtu mwema sana, ni zaidi ya wema, kwa sababu mimi wema ni asili yangu na unanizunguka kila ninapoenda. Sitaki ugomvi, sitaki watu wanaokaidi, sitaki watu wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Yaani ukienda kinyume na Mwenyezi Mungu ni kunikosea mimi. Nendeni majumbani kwenu, lakini ingelipendeza zaidi kama mngelianza kwenda kanisani, kwa sababu umri wenu bado sana. Kanisani kule mtafundishwa yaliyo mema na mtajifunza kuishi vizuri na binadamu wenzenu. Anzeni kwenda kanisani vijana, kwa sababu mtafundishwa ni namna gani ya kumheshimu Mungu wenu. Nendeni vijana, nendeni salama, nendeni na ukuu wa Mwenyezi Mungu. Kafanyeni nilivyowaelekeza ili msije mkanikosea na kumkosea Mungu wenu. Haya, nendeni. Ni vijana wema waliokuwa wanatumiwa na watu wabaya, lakini Mungu mkubwa, hakika yeye ndo mkuu wa majeshi na yeye ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Ninaamini atabadilika na atafuata yaliyo mema. Asante Mungu.
Eliza. Eliza. Najua wewe bado hujakamilika kwa kiumbe ninachokutaka mimi. Na ili wewe ukamilike, ni lazima ule mwili kule uzikwe. Na mtu pekee anatakiwa kutangaza msiba ni kakako Jose. Lakini mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Nikiendelea kukuacha hivi itakuwa hatari sana kwenye macho ya binadamu. Inatakiwa nifanye namna ili kulinda siri zangu zinazokuzunguka wewe. Kesho yako utakuwa msukule na hatima yako wewe ni kwenda kutoa sadaka kwenye mizimu ili mimi nikalie kiti cha umalikia. Sasa tukiwa tunasubiria mazishi ya kile kiumbe ili kugeuza wewe kuwa msukule, inatakiwa nifanye jambo.
Dada Zuu, nimekusimamisha hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Kaka aliniita nikaongea naye. Alinielekeza tu vizuri na nikamuelewa.
wala hata kunigombeza. Alinielekeza, nikamuelewa na nimeahidi kutorudia tena makosa. Sitofanya chochote mpaka yeye mwenyewe aniambie. Lakini maifi zetu wanadharau sana. Najiuliza nikisubiri ruhusa kutoka kwa kaka, sijui tutaishije humu ndani na tayari kaka ameshatoka tena. Yaani najikuta napatwa na wakati mgumu sana kwa sababu mimi nikiona mtu anatudharau huwa najisikia vibaya sana. Lakini tamwomba Mwenyezi Mungu anipe moyo wa ujasiri, anipe moyo mgumu ambao utanifanya mimi kuvumilia yote atakayotufanyia mpaka kaka atakaponiruhusu kufanya jambo.
Naona umetoka kunyoa umependeza. Sawa, mimi natoka, lakini nakuonya. Sitaki maugomvi yenu ya humu ndani yaendelee. Yaani nikisikia mmegombana, mimi na nyinyi tutakosana. Alafu kingine, msikilize yule kwa sababu yule ndo wa kwanza kufika humu ndani. Atakachokuambia msikilize na ufanyie kazi. Na ukienda tofauti utakuwa umenikosea mimi, kwa sababu yeye ndo nilimwachia maagizo ya huu mji wote. Kwa hiyo unapaswa kumsikiliza kama mwenyeji wako na kama dada yako. Na ukithubutu kwenda kinyume na nikapata taarifa, basi utakuwa umenikosea mimi.
Nikikuacha hivi, siku ya mazishi au kakako akija, unaweza kuonekana kwenye macho ya nyama. Lazima nikuwekee ukungu utakaoficha taswira yako. Kuanzia sasa hivi utaishi kama kivuli. Rudi kwenye kifungo chako. Hii vita haiwezi Meshaki wala Chaudele wala mtu yoyote. Mimi ni lazima nikalie kiti cha umalikia.
Ni vyema kama umemuelewa kaka na uendelee kuyatendea kazi yale ambayo amekuambia. Mtoto mtiifu hupendwa na kila mtu. Usipende kujichukulia sheria mkononi. Na siku zote kaka hupenda mtu mwenye utii, heshima na msikivu. Hivyo basi jitahidi kuwa unatekeleza yale ambayo kaka anayasema. Usipende kujichukulia sheria mkononi hata siku moja. Hata mawifi zetu akituzingua, ni heri tukamsubiria kaka akaja kumalizana nao yeye mwenyewe, kwa sababu alisema yeye ndiye atakayekuwa anatoa adhabu juu yao. Hivyo basi hatuna budi sisi kuangalia ligi inaendaje.
Sawa Dazumi, nimekuelewa. Basi twende sokoni tukaemee ili tuwahi. Si unajua usiku tayari umeshaanza kuingia.
Sawa.
Nadhani tumeelewana. Ninachokihitaji mimi ni amani.
Sawa dada, mimi nimekuelewa na nitafuata kile unachokitaka humu ndani.
Alafu kingine, hii nyumba ina siri zake. Sasa tunza hizo siri na ziishie humu ndani kama tulivyotunza siri yako kujikojolea. Sisi tulikuwa wema kwako. Sasa basi, na wewe kuwa mwema kwetu. Kwa heri, lakini kuwa makini na ufuate nilichokuelekeza.
Mwasi. Mwasi. Usinikimbie. Yo. Hivi wewe asili yako ni nini? Nakuuliza wewe asili yako ni nini?
Kwa nini una kiburi? Na kwa nini hautaki kufanya ninachokitaka mimi? Kwa nini hautaki kufuata ninachokitaka Mwenyezi Mungu? Wewe jeuri yako ni nini? Nakuuliza. Kwa nini hautaki kubadilika? Na kwa nini hautaki kufuata ninachokitaka mimi? Na kwa nini hautaki kufuata ninachokitaka Mwenyezi Mungu? Wewe ni nani? Na unajivunia nini wewe? Nakuuliza. Sikiliza. Nilikuja kwenye maisha yako mara ya kwanza, nikakuelekeza, lakini haukutaka kufuata ninachokitaka mimi. Nikarudi mara ya pili, nikakuelekeza kwa vitendo, bado kaendelea. Sikukoma kwa sababu nililetwa kufundisha watu kama wewe. Nikarudi tena nikakuelekeza kama binadamu mwenzangu, tena kwa vitendo, bado hukukoma. Sikiliza, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Muite mdogo wako na umrudishe kwenye hali yake ya kawaida nikiwa hapa. La sivyo basi nitakupa unachokitaka.
Samani kaka, kuna kitu nataka kukuuliza na ni kwa wema tu. Kama utojali, naomba tusikilize.
Ndio kakaangu, tuna shida kwako, tunaomba tusaidie.
Bila samani warembo, mimi ndo konta wa huu mtaa. Kwa kila kitu mtakachoniuliza mimi nitawajibu.
Kaka, sisi tuna matatizo na mtu kwa kutatua matatizo tumeelekeza anaishi kwenye hiki kijiji. Kiufupi tumeelekezwa kuwa hiki kijiji kina wachawi wengi, na kwenye hao wachawi kuna mtu tunayemtafuta.
Ndio kaka, kama alivyozungumza dada.
Sawa, lakini kutafuta mchawi wa hapa kijijini ni hatari sana kwenye maisha yenu nyewe wawili. Lakini sio mbaya, kwa kuwa mimi wachawi wa hapa kijijini nawajua, wenda nikawasaidia. Hem, zungumzeni.
Sawa kaka, sisi hapa tuna matatizo ya kifamilia na tulienda kwa mtaalamu akatuambia kuwa wa kuyatatua matatizo ni mchawi peke yake.
Meshaki, usije ukanifanya mimi kama mjinga, na usije ukaona kila ninavyokuachaga ukajiona wewe ni mshindi. Wewe sio mshindi. Halafu kingine, unakuja hapa nyumbani kwangu unapiga makelele, unaanza kunihubiria masuala ya Mungu. Alo kwa hapa kwangu anamjua Mungu ni nani? Nisikilize kwa makini Meshaki. Mimi siwezi kufanya ninachokitaka kwa sababu wewe ni mtoto mdogo kwangu.
Vizuri Mwasi, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Zihaki vitu vyote, lakini si kumzihaki Mungu wangu. Hapo umenigusa pabaya. Kama nikukosea, yani kama nikukosea, umekosea zaidi. Ni umeshika sharubu sababu yako. Sasa nitakachokupa leo hapa, sidhani kama utarudia.
Meshaki, usinipigie makelele nyumbani kwangu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kaa ukijua kuwa mimi ni mkubwa na huwezi kunifanya kitu chochote. Sasa acha nikuonyeshe kuwa umekuja kwenye himaya ya Mwasi.
Jaribu Mwasi. Sawa. Wewe una asili ya kiburi na dawa yako ni hii. Nilikuwa nawatafuta.
101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110,000.
Dada, mbona umeshika shavu? Na hizi vocha mbona si chini ya 100,000?
Umeona hizi vocha zote? Nimetumia ndani ya mwezi mmoja tu kwa ajili ya matumizi ya bando.
Mbona unahangaika kuunga vocha kwa shilingi 1000, shilingi 500 wakati kuna Kasai Majibi anakuunga GB 5 kwa shilingi 7,000 tu, GB 7 kwa shilingi 9,000 tu na GB 10 kwa shilingi 12,000 na kuendelea. Na bando hilo linadumu ndani ya mwezi mmoja na kuendelea. Na ili kupata huduma zake piga namba 0791 96 33 38, unapata bando lako ndani ya dakika 3 tu.
Halo? Kasai Majibi, naomba uniunge GB 10. Jina linakuja nani?
Na kuhakikishia ndani ya dakika 3 tu utapata huduma yetu.
Wow, kashaniunga.
Nilikwambia Kasai Majibi hana mchezo kabisa na pesa yako. Kasai Majibi anaokoa muda, anathamini mtu. Kasai Majibi,
tunaokoa pesa yako.
Moyo.
Umebeba siri.
Moyo.
Umebeba maumivu.
Moyo.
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 Siri.
Maumivu.
Husda. Chuki. Moyo.
Usihukumu uso.